Habari kamili. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuendelea shughuli za ujenzi wa jengo jipya la Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza alipofanya ziara ya kushtukiza katika uwanja huo, amesikitishwa na serikali kukubali gharama kubwa za mradi huo za shilingi bilioni 560 ikilinganishwa na jengo linalojengwa na kutaka kuundwa timu ya wataalam watakaofanya tathmini ya utekelezaji wa mradi huo. Mkandarasi wa ujenzi huo kutoka kampuni ya BAM International awali alitangaza kusitisha ujenzi huo kutokana na kutolipwa madai yake, na Rais Magufuli ameahidi kulipa fedha hizo haraka.
Nimeona nivamie hapa kwa sababu ningetoa taarifa mambo mengi ningedanganywa. Kwa hiyo nimeona nijionee mwenyewe. Ningetoa taarifa wangenidanganya kwamba kazi zinaendelea wakati haziendelei. Na inawezekana hata na ninyi malipo yenu yamesimama simama, na ninyi lazima muishi. Sasa nataka niwahakikishie, ninajua kuna Watanzania mnafanya kazi hapa, na hicho ndicho ninataka mimi, kwa sababu niliahidi kutengeneza ajira kwa Watanzania. Nimeshatoa maelekezo kwa contractor, kwa consultant na kwa yuko hapa Profesa Mbarawa. Kesho asubuhi kazi lazima ianze mara moja. Nimesema kesho asubuhi kazi lazima ianze mara moja. Kwa hiyo kama wana madai yao, makontrakta walikuwa na madai yao na maconsultant walikuwa na madai yao, lakini pia palikuwa na madai mengine ya kitapeli tapeli hivi ndani, yenyewe nitadili nayo, lakini nataka niwahakikishie kesho muje mfanye kazi kama kawaida, na wao wameniahidi kufanya kazi kama kawaida.
Zanzibar.